أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه حيا وميتا، وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، نحييكم ونحييكن بتحية الإسلام قائلين لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تتجدد البهجة بهذا اللقاء في هذا المجلس العامر وفي هذا المقام الطيب. Inajifanya upya furaha kwa kukutana kwetu katika majlisi yetu hii yafaidika na mawaidha katika wakati huu wenye baraka, tukiwa tunaenda katika mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukielekea katika Eid, ibada miongoni mwa ibada ambazo Muislamu anafurahika katika ibada hizo, akilipwa thawabu na Allah subhana jalla jalalu, akimshukuru kwa yale aliyomwezesha ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan na kukamilisha ibada mbalimbali za tarawih, qiyamul laili, kathratu qiraati alquran, kathratu dhikri na ibada nyingine nyingi ambazo Muislamu amezitekeleza kwa moyo mkunjufu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bila shaka furaha ya Idi ni furaha iliyokuwepo tangu kabla ya kuwepo kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فعن أنس رضي الله عنه قال: كان لأهل الجاهلية يومان في كل سنة يلعبون فيهما، فلما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة قال: كان لكم يومان تلعبون فيهما وقد أبدلكم الله بهما خيرا منهما، يوم الفطر ويوم الأضحى. Kutoka kwa Anas, furaha ya Mungu iwe juu yake, amesema zama za ujahilia watu walikuwa na siku mbili, na katika siku mbili hizo walikuwa wakicheza na kufurahika. Alipoingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, akawaambia, mulikuwa muna siku mbili katika zama za ujahilia mkicheza na kufurahi katika siku hizo. Allah mtukufu amekubadilishieni kwa siku nyingine bora kuliko zile mbili zilizopita nyuma, nayo ni Eidul Fitri na Eidu al-Adha. Kwa maana hiyo ni siku za furaha, cheza na kuleta yale ambayo yalikuwa ya kheri, kama ambavyo ni siku ambayo furaha inaenea kwa umma mzima wa Kiislamu, fakiri na tajiri, mdogo na mkubwa, mwanamke na mwanamme, aliye mzima na mgonjwa, wote wanafurahika kwa furaha ya Idi na wanafurahika kwa furaha ya wengine kufurahikia Idi. Tumwombe Allah subhanahu ajalie Idi zetu ziwe ni za kheri, zenye baraka na kila aina ya wema, na ajalie kuwa yale yaliyozoeleka katika watu ikawa ndiyo misimu ya masia na misimu ya kutoka katika taa, basi yawende kinyume katika Idi ambazo zitakuwa zimefaradhishwa na zimeletwa na Allah subhana jalla jalalu kwa ajili ya waja wake. Kwa ajili hii Imebidi tukumbushane kuhusu Idi zetu na namna ambavyo Uislamu unataka Muislamu asherekee Idi hizo. Na miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakileta mushkila mkubwa katika zama zetu hizi na Idi za zama zetu hizi ni kuchanganyika baina ya wanaume na wanawake, na hali ya kuwa mambo haya yalitiliwa msisitizo katika kukatazwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali yametililiwa msisitizo na kukatazwa katika Uislamu kwa ujumla. Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na kuhimiza kwake wanawake watoke kwenda katika musalla al-Eid, kwenda mahala ambapo Eid inasaliwa, lakini bado alionyesha umuhimu wa wanawake kuto kuchanganyika na wanaume. Katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amewahimiza wanawake kutoka, ambayo kaipokea al-Imam al-Bukhari, ambayo kawahimiza wanawake kutoka kwenda kushuhudia sala ya Idi, basi alikuwa akiwahimiza wanawake kukaa mahala pao na wanaume kukaa mahala pao, wala haikutokea mchanganyiko katika zama hizo za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo katika majalisi zetu za Eid, katika maeneo yetu ya Eid, utaona kumekuwa kuna mchanganyiko wa baina ya wanaume na wanawake, tena michanganyiko ya wanaume na wanawake, mashabab, vijana wa kiume na vijana wa kike wakichanganyika mahala pamoja. Na nini kinatarajiwa katika mchanganyiko huo? Hali ya kuwa ni michanganyiko iliyopigwa marufuku na Uislamu. Tena wanawake mabinti wakiwa wamejipamba na kujiweka vizuri, wamejiweka mapoda, mashedo, sijui manini na makorokoro mengine, na wanamme vijana ambao wengi katika hao akhlaki zao si njema, mbwa mwitu, kisha wamepelekewa kondoo wakiwa tayari. Basi imekuwa kama wanawake wakiwaambia wanaume ile kauli aliyoisema Bibi Zulekha kumwambia Yusufu, haitalak, yani njoo, niko tayari, fanya utakalo. Naam, hiyo ndiyo lisanul hali, wa huwa aqwa min lisani lmaqali. Hiyo ndio, huo ndio ulimi wa hali unapoonyesha, na ulimi huo bila shaka una nguvu na ni ulimi wenye maana sana kuliko ulimi wa kusema kwa kawaida. Falitahdhari albanat, basi wajihadhari mabinti kutokana na mughashati hadhihi almajalis, kwenda kujichanganya na kuingia katika majalis kama hizi ambazo ndani yake haipatikani kheri, bali inakuwa ni shari, tena shari yenye kuendelea. Na hii ndiyo inaendana na ile kheri ambayo inapatikana katika Idi, na hii ndiyo inaendana na yale mambo makubwa yaliyoandaliwa katika nyakati za Idi. Na miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakiharibu Idi zetu ni kuchanganyika kwake na miziki, ni kuchanganyika kwake na miziki, miziki ambayo imeharamishwa na Uislamu na imeharamishwa na Allah mtukufu katika kitabu chake, pia imeharamishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika sunna toharifu yake. Na katika hayo ni kauli yake Allah subhanahu wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith Katika watu hapo ambao wananunua maneno ya upuuzi, liyudhilla an sabilillahi bighairi ilmin, ili wapoteze watu kunako njia ya Allah bila ya ujuzi. Wayattakhidhaha huzwa, kisha yeye anafanya kama ni upuuzi na utani. Ulaika lahum adhabun muhin, hao ndio watakuwa na adhabu yenye kuumiza, adhabu yenye kudhalilisha. Waqad suila Ibn Mas'ud, aliulizwa sahaba mtukufu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anil aya, kunako aya hii, faqala, akasema wallahi alladhi la ilaha illa hu, namwapia Allah ambaye hapana mola isipokuwa yeye. Wallahi alladhi la ilaha illa hu, akasema mara ya pili, namwapia Mola ambaye ni yeye Allah isipokuwa yeye. Innama, hakika, huwa alghinau. Bila shaka tafsiri ya lahwa alhadithi, maneno ya upuuzi hapo ni mziki. Na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo kaipokea al-Imamu Rabii hadithi namba 636, sautani mal'unani fi dunya wal akhirah, sauti mbili zimelaaniwa duniani na akhira. Sautu mizmarin inda ni'ma, ni sauti ya mazumari wakati wa neema, watu wakapiga magitaa, mazumari na vyombo vingine vya ala ya mziki wakati wa neema, na bila shaka Idi ni miongoni mwa neema hizo. Wa sautu murinna inda musiba, na sauti ya kuomboleza wakati wa msiba. Waqad fassara ar-Rabi'u rahimahullah, na amefasiri hadithi hii mpokezi ambaye ni Imamu Rabii, Mwenyezi Mungu amrehemu, sauta almizmari bi sauti almughniya, kwamba sauti ya zumari iliyokusudiwa hapo ni sauti ya yule muimbaji. Na huyu al-Imamu Rabii ni mtu na ni alim mwanachuoni ambaye yeye aliwaona wale waliomuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akapokea kutoka kwao. Maulama wote wamemkubali na ametoka katika zama zile. Na Mtume sallama katika hadithi amesema, tuba liman raani wa tuba liman raa man raani, uzuri ulioje wa aliyeniona na uzuri ulioje wa aliyemuona aliyeniona. Kama ambavyo amepokea Imamu al-Bukhari, la yakunanna min ummati aqwamun, watakuwepo watu katika umma wangu, yastahilluna alhira walharira walkhamra walmaazifa, watahalalisha mambo mbalimbali, na miongoni mwa hayo ni hariri na pombe na almaazif, yani vyombo vya mziki. Na hivyo hiyo ndio hizo ni dalili kwa ufupi ambazo kwa hakika wanadamu inataka wajue kwamba ni haramu watu kuchanganya siku hii ya Idi wakapiga miziki. Na vizuri tukumbushane, kuna haya miziki ambayo leo inaitwa ni miziki ya Kiislamu ambayo ndani yake sauti zimechujwa kwa makompyuta na midundo ikaingizwa ikawa tena si dufu, bali ni midundo ya magita, ni midundo ya masaxophone, ni midundo ya mazumari, si chochote miziki hii, na hakuna tofauti ya miziki hii, hata kama ndani yake atataja Allah, na hata kama ndani yake atasifiwa Mtume, na hata kama ndani yake itakuwa ni kuhimiza kheri. Na vipi mtu atakosha nguo yake kwa kutumia mkojo halafu aseme imesafika? Waalam, na ujue, rahimakallah, Allah akurehemu, Anna lilghinai khawas, miziki ina mambo yake maalumu ambayo yanakuwepo yanaambatana na miziki hiyo. Faminha, miongoni mwa mambo hayo, annahu yulhi alqalba, hakika miziki inachezesha na kusahaulisha moyo. Wayasudduhu an fahmi alquran, na inauzuia moyo katika kuifahamu Qur'ani. Watadabburihi, na kuizingatia Qur'an. Walamali bima fihi, na kuifanyia kazi Qur'ani. Fa inna alqur'ana, hakika ya Qur'an, walghina, na nyimbo mbalimbali, la yajtamiani fil qalbi, haviwezi kukusanyika katika moyo wa mtu mmoja. Lima bainahuma min at-tadaddi, kwa sababu baina yake kuna upinzani. Qur'ani ni mpinzani wa nyimbo na nyimbo ni mpinzani wa Qur'ani, hawawezi kukutana sehemu moja. Falqur'anu yanha an ittiba'i alhawa, Qur'ani inakataza kufuata matamanio. Wa ya'muru bil'iffa, na inaamrisha watu kujiheshimu. Wa mujanabata shahwa, na kujitenga mbali na matamanio ya nafsi. Wa asbab alghayyi, na sababu za kupotoka. Walghinau, ama nyimbo, yaamuru bidhiddi dhalika, inaamrisha kinyume na hayo. Wayuhassinu, bahati mbaya vile vile nyimbo inafanya yote hayo kuwa ni mambo mazuri. Wayuhayiju nufusa, na vile vile inatia mushawasha katika nafsi, inapandisha nafsi ila shahawati alghayyi, kuelekea katika matamanio ya upotovu. Wa sirru almas'ala, na siri ya yote hayo ya kuwa mziki huo unayafanya hayo, kiamrisha mabaya na mengineyo, anna alghinaa, ijulikane ya kwamba nyimbo Qur'anu shaitani, hiyo ni Qur'ani ya shaitani. Fala yajtami'u huwa, basi haiwezi kukutanika hizo nyimbo, yani Qur'anu shaitani wa Qur'anu rahmani fi qalbin, haiwezi ikakusanyika nyimbo pamoja na Qur'ani, haiwezi kukusanyika Qur'ani ya shaitani na Qur'ani ya Rahmani katika moyo wa mtu mmoja. Wa hadha maana nifaq, na hii ndiyo maana ya unafiki. Wa aidan famin alamati nifaqi, pia katika alama za unafiki, qillatu dhikrillah, ni uchache wa kumtaja Allah subhana. Walkasalu inda alqiyami ila salah, na uvivu wa kusimama kwenda kusali. Wa naqri salah, na kusali haraka haraka. Wa hadhihi sifatu almaftunina bilghina, na bila shaka hizi ndiyo sifa za wale waliofitinika wenye kupenda mambo ya nyimbo. Wa jumlatul qawli anna alghina, mambo ya nyimbo hayafai, ni haramun, ni haramun, ni haramun. Na inatakiwa tunazih, tutakase idi zetu za Kiislamu kutokana na mambo haya ya haramu ambayo hayatakikani kuwepo katika idi zetu. Ndugu zangu katika imani, na katika mambo ambayo yatakuwa ni jambo la mwisho kunabahisha na kutanabahisha katika masala haya ya idi zetu, tunawatanabahisha wale ambao hutoka kwenda kusali katika viwanja vya wazi. Tunawatanabahisha kwa sababu wakati mwingine sala hizo zinaenda kutekelezwa mahala ambapo hapapewi hukumu ya masjidi. Wa min almaalumi anna musalla al-Eid lahu hukmu almasjid, inajulikana kwamba musalla wa Eid unapewa hukumu ya msikiti. Sehemu ambayo ni musalla al-Eid ya watu kwamba inasemwa hii ndiyo musalla al-Eid, inapewa hukumu ya msikiti. Sijui mashekhe wanasemaje kuhusu watu wanakwenda kusali kwenye viwanja vya mpira au wanakwenda kusali kwenye viwanja ambavyo baadaye vinabadilishwa vinakuwa ni viwanja vya biashara, viwanja vya mipira, wakati mwingine vikiwekewa mikutano ya kisiasa, wakati mwingine ikiwa ni mahala pa kupiga nyimbo, wakati mwingine hata mikutano ambayo ndani yake anatukanwa Allah na mtume wake hufanywa katika viwanja hivyo. Sijui vipi watu wakaenda akasimamisha sala mahala hapo, lakini kilicho maalumu katika fatwa za maulama wetu, Mwenyezi Mungu awaweke na wahifadhi, kwamba musalla al-Eid, sehemu ambayo watu wanakwenda kusalia Idi, lahu hukmu al-masjid, inapewa hukumu ya msikiti. Fala yajuzu lighairi tahiri dukhuluhu, haijuzu kwa mtu ambaye si safi kuingia, yani mwenye janaba, mwenye hedhi, mwenye nifasi, hatakiwi kuingia katika kiwanja ambacho watu watakwenda kusalia Idi. Wakadha la yajuzu an yuhawwala lighairihi, na vile vile haijuzu, haifai kugeuzwa kwa uwanja wa kusalia Idi kufanyiwa kitu kingine, kama kufanyiwa mambo ya mipira na mambo ya viwanja vya kisiasa, na ikawa ndiyo sehemu za kibiashara, illa ila masjidin, isipokuwa kama kiwanja hicho kitajengwa msikiti. Liannahu, kwa sababu musalla al-Eid masjidun ila yaumi al-qiyama, ni msikiti mpaka siku ya Kiyama. Lijulikano hilo, na unaweza ukarejea Fatawa al-Muamalati za Sheikh al-Khalili, Mwenyezi Mungu amhifadhi, mufti wa zama zetu, kurasa 379. Vile vile unaweza ukarejea fatawa za Sheikh al-Khalili juzuu ya kwanza ukurasa wa 187, na hapo utakuta zimebasitisha dalili na mambo yanayohusu musalla. Kwa wale wanaokwenda kusali katika viwanja hivyo wajaribu waangalie ikiwa kiwanja hicho si musalla, yani si mahsusu kwa ajili ya sala, ni viwanja vya mipira na michezo mingine na upuuzi mwingine, basi bora watu watosheke na kusalia katika misikiti, maadamu jambo hilo linajuzu kwa mujibu wa itifaki ya wanazuoni. Allahumma inna nas'aluka tuqa walhuda walafafa walghina, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.